Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hii ndio Yanga ile mlikuwa mnasema tunataka za goli nyingi.
Yaani ukiiona Yanga hii imemfunga mtu goli moja maksudi tu. Yaani hii yani maksudi. Na sisi waga tunawaacha watoto wa Mudi kwanza apige pige kelele, kwa sababu ukizungumzia Yanga kumpiga mtu goli 5 6 ni kawaida. Mwisho wa siku watoto wa Mudi waga analopoka anasema Yanga inapiga vibonde. Sasa waga tunarudi calm down, tunampiga mtu moja, watoto wa Mudi analozoka tena anakuambia Yanga imeishiwa. Tunakuja tunamwaga jua mtu 4, alafu tunawauliza hapo vipi, utasikia Yanga inapiga vibonde. Lakini sasa mtu anayeongea hivyo mwangalie kwanza muda aliongea. Kama ni jioni kasha kunywa mkangafu kashalewa. Alafu mtoto wa Mudi anajizima. Kumbukeni jamani, kuna siku kadhaa kadhaa tu hapo. Mtoto wa Mudi mikononi mwangu tena, wakali wa hizi kazi. Alafu mtoto wa Mudi huyu mimi na hasira naye jamani, mimi huyu kiumbe huyu.
Nini sasa?
Mtoto wa Mudi huyu kwenye mechi ya KMC tulomfunga goli moja. KMC alimwahidi milioni 200. Mtoto wa siku tukalidufua hapa KMC likatoka linalialia hapa. Sasa leo kwa taarifa ambayo nilikuwa nazo tu ni wakati nitoka Majewe kule. Hawa nani hawa nani nani? Pamba Jiji. Mimi nazungu kwanza Pamba Jiji nafananisha na kichwa cha mwenda azimu kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo wa ligi alobeba timu zote za kwenye ligi kuu ni Pamba Jiji. Kwa hiyo hiki kichwa cha mwenda azimu, alafu mwangalia anavyoning'inia kule chini kama embe. Alafu sasa anatokea mpuzi mmoja eti anawaahidi kila goli moja milioni 5. Anakuambia goli ambayo mchezaji atakayeshinda goli la ushindi anapewa milioni 5. Sasa unakiangalia timu yenyewe hata kwenye msimamo wa ligi haivutii. Alafu anatokea mpuzi anamwahidi kila goli moja milioni 5. Sasa leo sisi tulikuja kufanya ule unaitwa msako ule, kuja kumuuliza Pamba Jiji alomwahidi milioni 5 ni nani?
Nishamjua?
Mimi nishamjua watoto wa Mudi hawa. Watoto wa Mudi hawa. Unajua watoto wa Mudi hawa? Unajua baada ya kung'uta ule maiwawi nani yule nyonyo wale, Nyonyo FC wale, baada ya kumdufua kule jana Mwenge kule. Mwisho wa siku sasa limehamia sasa huku kwetu sasa. Sasa unamwahidi milioni 5 na kati mtu mwenyewe ukimwangalia kwenye msimamo wa ligi havutii. Sasa tumwambie Pamba Jiji kwa nilimsikiliza jana Mpole anasema Yanga ni ya kawaida, nikasema naam. Alafu nilimsikia, alafu mimi nikaenda mbali nikasema hawa wafu waliojifia hawa wanataka kuja kupiga chafya kwetu. Sasa unajua hiki chumba cha operation ukipiga chafya tu tunakufanyia operation. Kwa sasa hii operation unajua operation ipo aina nyingi. Yaani ipo aina hii mbili. Aidha upone au ufe. Sasa Pamba Jiji nimemfanyia operation kafa.
Dhaifu bwana.
Wamecheza nani kacha nani? Ngoja, unajua zile ngoja. Unajua kwanza niwape onyo wale wote wanaoahidi hivi vilabu ambao unaona ni vibovu vibovu. Kwa sababu Pamba Jiji alikuwa acheza ule mpira wa kutegemea wachezaji. Yeye alikuwa anaangalia hela iliyoahidiwa tu. Ndio maana alikuwa anatumia nguvu nyingi. Alikuwa milioni 5, naangalia milioni 5 tu. Kwa hiyo sasa walikuwa wanatumia nguvu nyingi. Unaona kwenye nguvu nyingi mimi naonaga anatumia jeshi la polisi, wanakuambia tii sheria bila shuruti. Kwenye mpira miguu ukitumia nguvu, kadi nyekundu inakuhusu kwamba wewe huna kiungwana, huna fair play, nenda nje kapumzike. Kwa hiyo tuambie hata watoto wa Mudi, hata wao tarehe 19 akija na miguvu miguvu kama Pamba Jiji, na wanapewa kadi nyekundu hata Simba wale Ateba yu mimi namuona nimesema hivi huyo Ateba ni Saido tofauti na Saido aliyochangamka.
Simba hii.
Bwana kwanza kule wanasema wao na SGR. Baba nikimwangalia yule Mutale huku ndo huku yule Mutale yule Mutale yule mimi namuona na kama ni pikipiki Falcon ile. Sasa tarehe 19 ndugu zangu waandishi wa habari, nyinyi mtakuwa mashahidi. Tarehe 19 kuna SGR ipo Yanga huku baba Boka. Baba anakimbia anatimua vumbi mpaka kwenye matope yule Boka yule. Angalia zile mbio anazotimua ukienda kupima baada ya mpira kuisha, zile mbio sasa hivi ipo Kigoma. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mode tarehe 19 achague uwanja. Tumeona wakati anacheza na Azam FC. Azam FC yake mfunga madishi, huyu ndio wake wa nyumbani. Angalia alivyobebana na shoga yake Azam. Nani mtoto wa Modi? Wameenda kutangazia na juisi Mwanza kule. Nani ilikuwa wapi? Ilikuwa Zanzibar. Wameenda kugawana point na shoga yake Azam kule. Sasa anakuja mtoto wa Mudi, mimi yes mwenyeji aseme yeye mwenyewe twende kule Zanzibar ama tujifukie chini, atamke yeye mwenyewe. Nimesema hivi kwanza tarehe 19 leweni na kwenda kucheza na Kibonde. Mtoto wa Mudi kwangu ni Kibonde mimi.
Yanga sasa hivi mpaka Ibrahim Bacca analilia penalti.
Ehe. Kwamba sisi unajua sisi mafuta na maji yashajitenga. Sisi hatutegemei striker, winga ama kiungo. Sisi hata beka na kukanda. Tena ikiwezekana mpaka Digielo ukizubana kukanda vile vile. Alafu msimu huu ndugu zangu nataka tukaweke historia.
Kwenye kiatu cha Golden Denif msimu uliopita ule, kabla Mayele hajaondoka, alikuwa ni Mayele amebeba kiatu cha Golden Denif, alafu msimu huu kabeba MVP. Mwite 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 mwenye msuli wa jini Aziz Ki. Habari ya Aziz Ki muulize Manula, kamtegwa nyonga mpaka leo, mabanda na mabandama anafigwa ameenda upande mpaka leo. Sasa msimu uliopita ndo Aziz Ki. Sasa safari hii tunataka tukaweke rekodi. Ibrahim Bacca beki anakwenda kunyanyua kiatu cha Golden Denif. Anaweza, ana goli ngapi?
Ushindani huu.
Nimesema ana goli ngapi mpaka sasa hivi?
Kuna Ateba kaanza kwa kasi ujue.
Ateba nani kacheza na nani? Amecheza na wale vibonde. Fountain Gate vibonde. Ukiangalia alivyocheza na Azam weke mfunga madishi mtu na shoga yake alivyogawana point kule Zanzibar ule. Angalia magoli yote offside jamani. Unajua kuna magoli mengine ukifungwa, yani ukifunga, yani yakikubaliwa hata siku shetani ukienda mbinguni ukihukumiwa, shetani anakutenga. Anakuambia mimi simu.
Mnalalamika sana kuhusu Simba.
Ngoja Tunazungumzia vitu vinavyoonekana, magoli yote ya watoto wa Mudi yale ya Azam FC yafunga madishi yote offside. Ukija kwenye mechi waliocheza na wale wagogo wale. Wagogo nani Dodoma Jiji kwenye mechi ile waliocheza na Dodoma Jiji ile. Ukiangalia mtoto wa Mudi kapelekewa pira winome, mtoto wa Mudi ulimi umemtoka kama ndala kule. Mwisho wa siku anakuja kupewa Rose Muhando, ni bebe, ni bebe, akabebwa pale Rose Muhando pale. Lakini mtoto wa Mudi akisema tegemea wachezaji, anakandwa mpaka ligi inakwenda kuisha hii. Kwa hiyo kama muamini, subirieni. Si unaona hata leo matrekta humu yanapishana analeta mashabiki hivi Pamba Jiji na mashabiki watoto wa Mudi wamepewa 2000 hao. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, chonde chonde. Leo tarehe ngapi? Tarehe 3. Sasa tunaipisha timu ya taifa tarehe 10, tarehe 15 inamaliza mchezo wake. Baada ya hapo tunaingia mafichoni kujiwinda na mechi tena. Sitaji hata kujiwinda baba, nikichomoka huko kwenye polili nina sonzo na panga na lungu, mtoto wa Mudi huyu hapa. Sasa watoto wa Mudi mwezi wa 10 waambieni ni mwezi wa mateso kwao, na mateso haya yameanzia kwa Nyonyo wao FC wale. Unakumbuka Nyonyo FC unamjua?
Simba Queens?
Wewe sema Nyonyo FC tumemkanda juzi pale Mwenge Complex pale. Sasa kule mateso yameanza kule. Sasa tarehe 19 tunarudi kwa wao wenye ndevu bandia, tunaenda tunamkanda huyu, nimekwambia toto la Mudi, yani mimi nao mimi wale viumbe wale, mimi na usongo nao mimi wale nitawagaragaza, nitawakunguta wale vibonde wale, kwa sababu mnavyosema vibonde nyenye, ndugu zangu ni mashahidi jamani. Kuna watu walikuwa nakandwa kwanda tana hapo, mtoto Mudi alikuwa anacheka vibonde, mwisho wa siku tulipokutana tarehe 5 nikamkanda ngapi yule? Walikuwa na kocha wao yule mwenye jina jepesi kama mgogo, Robert ana jina jepesi kama mgogo, tukamkanda tano akamtimua usiku huo huo. Sasa tukaja kwenye ligi kuu tukamkanda mbili, tukaja kwenye ngao jamii ya bingwa tukamkanda. Kwa hiyo sasa yule kocha wao anaye goli akifungwa anashangiliaga mpaka penseli ndani box inaonekana. Sasa mwambie tarehe 19 tunaenda kumgudulia mbali. Hii ndiyo Yanga, pila winome pila uyangasule pila baba mkanye mwanao. Kwanza nikiangalia msimamo wa ligi hauvutii. Wewe Fountain Gate nani anaongoza ligi? Kidume mimi, mwambieni mtoto wa Mudi tarehe 19 baba huku Boka anajifua kweli kweli, yes, jala ya kisasa sio la kwao feko ni lile.